Kuacha hapa duniani uoze mahali popote. Alienda na ule mwili. Bwana asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Yesu akaenda na ule mwili. Kwa nini? Kwa nini alienda? Na akaambia wanafunzi wake, nendeni Yerusalemu, pale mningoje, mngoje, kuna kitu kinakuja. Kuna power mtapokea wakati Roho atakapoajilia. Bwana asifiwe. Ni kumaanisha nini? Hata mwacha, hata wacha, Mungu hatajiacha katika uharibifu, hataacha uzao wa Daudi katika uharibifu. Alikiri katika neno lake. Ndio maana ilibidi Mungu mwenyewe Baba ambaye ni Roho aubebe ule mwili tena, autoe duniani katika uharibifu, aupeleke mbinguni kabla hajakuja kudwell ama kuingia tena ndani ya watoto wake, ndani ya wanafunzi. Kabla yule Roho hajakuja tena kuwahudumia wanafunzi, ilibidi kwanza pamoja na nguvu na mamlaka yake yote aubebe ule mwili ambao ni Yesu mwili, aupeleke mahali ambapo ni pa kuhifadhiwa mbinguni, ndiposa arudi tena akiwa the spirit kupenya ndani ya wanafunzi wake na kufanya chochote anachotaka. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe. Ili mwili ule usiharibike katika uharibifu wa dunia hii. Bwana Yesu asifiwe. Kwa sababu ulikuwa ni 100% God. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Umerithi 100% of the nature of God. Sio mwili wa kuharibiwa. Bwana asifiwe.
Amen.
John chapter 1 verse 1. Fungua nami Yohana 1 verse 1 na nitasoma pia na verse 16. Verse 14 samahani. John chapter 1 verse 1 na nitaruka nisome verse 14. Maandiko yanasema, in the beginning was the Word, and the Word was with God. In the beginning was the Word, and the Word was with God. Can you see this? The Word was with God, and the Word was God.
God.
The Word was God.
God.
In the beginning there was Word, and the Word was with God, and the Word was God. Can you count? Unaona, unaweza kucalculate namna gani hiyo hesabu? Ilikuwa Mungu na ilikuwa na Mungu na ilikuwa Mungu. Hiyo hesabu ni hesabu ingine ambayo si ya kawaida. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Verse 14 inasema, and the Word became flesh. Verse 14. The Word became flesh and dwelt among us, and we beheld his glory, the glory of the only begotten of the Father, full of grace and truth. The Word became flesh. Kumbe lile neno ambalo ni Mungu ndilo lilifanyika mwili. And that word was God and it became flesh. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Maana Mungu ni yote. Mungu anaweza patikana popote, anaweza fanya chochote. He can change to any form of anything. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hivyo the Word which is God, it became flesh. Being God, it was also flesh. Na akazaliwa kama mwanadamu katika ulimwengu huu. Bwana Yesu asifiwe sana. Meaning you cannot separate this. Tunajua tu kwa kiasi, lakini kwa kiwango kingine tunamwachia yeye the Word. Bwana Yesu asifiwe sana. The one who can change from the Word to become the Spirit, to become the light, to become the life, to become the flesh, to die, to resurrect. Bwana asifiwe sana.
Amen.
Utamfuata umpate wapi? Bwana Yesu asifiwe. Wewe unapata sehemu yako. Bwana Yesu asifiwe sana. Mahali ambapo unahitaji life, that one is life and is God and is the Son of God. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Bwana asifiwe. But the word cannot die. Isaiah chapter 9 verse 6. Isaiah chapter 9 verse 6. Kwa haraka haraka tu. Isaiah chapter 9 verse 6. Hallelujah. Isaiah chapter 9 verse 6, maandiko yanasema hivi. Isaiah 9 mstari wa 6, maandiko yanasema, for unto us a child is born. For unto us a child is born. Hapo mwanzo unaona inaanza inasema kwamba a child is born.
Which child is this? Ni mtoto mgani huyu? Bwana Yesu asifiwe. Bwana asifiwe.
Amen.
Huyu mtoto ni mgani? Nataka unaposoma pia tuangalie hapa. Mtoto huyu ni yupi? Bwana Yesu asifiwe sana. Unto us a child is born. Huyu mtoto alikuwa ni nani? Kristo Yesu. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
For unto us a child is born. Unto us a son is given. Unto us a son is given. The Son of God. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe. A son is given, and the government will be upon his shoulder, and his name will be called Wonderful Counselor, mshauri wa ajabu. Yaani huyu ni mshauri wa ajabu anayejishauri, anayekuwa hapa anajishauri kama mwanadamu na anajishauri kama Mungu na anajishauri kama Roho na anakushauri wewe kama Mungu na kama Roho na anakushauri wewe pia kama mwanadamu mzaliwa mwenzako kwa jina Yesu. Ni mshauri mwingine wa ajabu. Bwana asifiwe.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe. Mshauri wa ajabu, a counselor, a wonderful counselor, mighty God. Bwana Yesu asifiwe sana. Sijui kama tuko na wewe hapo. Mighty what?
God.
Mighty God. The same son who is born is a counselor. He is the king and he is also a mighty God. Meaning there is no any other God than this son, than this counselor, than this child who is born. Bwana Yesu asifiwe sana. His name is Mighty God. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
He was a mighty God before the real name was revealed. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Kabla jina kamili likuja kufunuliwa, alitambulika tu kama the mighty.